Ama interest ambayo inakujenga. Mambo ya mjinga fulani ambaye amechaguliwa kule Dadaab, Farah Maalim kumbafu, mtu ambaye ana akili. Mjinga huyu anasimama anatutusi wakati pesa yangu ndiye ameweka pale mahali ananitusia. Pesa ambayo ni yangu. Huyo mjinga kama sijalipa ushuru hawezi lipwa. So kati yangu nani mjinga? Yeye ndiye mjinga.
Kabisa.
Kwa sababu anatumia mafuta yangu, ile nyumba anaishi, mimi ndiye namlishia bibi yake. Ninamlishia watoto wake na pesa yangu. Then anakuja kunitusi.
Eh bwana.
Mheshimiwa Farah Maalim, kuna kiongozi ambaye alikuwa kule Northeastern amefariki, kama kuna heshima yake. Vijana wake wako na heshima bado wako na heshima ambao baba yake alitengeneza. Mzee Yusuf Haji, baba ya Nordin Haji. Ukiona mjinga kama ule anatukana wa Kenya, huyu ni mtu ambaye akili yake iko loose, akili maji, akili ambayo imejaa cocaine na bangi. Hakuna jinsi Farah Maalim angejifunza kwa mwenda zake mzee ambaye alikuwa senator akakuwa mjumbe Nordin Haji. Aulize Nordin Haji, babake mzee Yusuf Haji alikuwa anaongoza watu Haji. Kwa sababu ujinga wale ndio cartel. Kama unasikia cartel Kenya, akina Farah Maalim, wao ndio wanakula hao watu Kenya. Huyu mjinga alituambia, anaambia ati angekuwa rais angetuua. 1 year ago 2024. Akasimama huyu muuaji huyu. Hakatuambia ningekuwa Ruto, hao watu ningepiga risasi watu wakufa. Tena anakuja kudefend ujinga ambaye alikuwa anazungumza. Si Oria, huu ni ng'ombe gasia, si Oria. Oria mgani? Wewe umesikia Oria? Kwani Duale si Oria? Si kwani Duale hajasimama akasema wanafaa uliwa wa Kenya? Kwani Duale si Oria? Kwani Duale si Oria? Huyu ambaye anamtaja Mzee Yusuf Haji ambaye baba ya Nordin Haji, kwani si Oria? Hao ni ng'ombe ambao tumesaidia kutoka Somalia, wamekuja hapa Kenya wamea pembe. Huyu ni mkimbizi. Huyu si Moria, usije, hii ni ng'ombe gaidi. Wacha kuita jina ya Oria hapa. Huyu ni gaidi.
Kabisa.
Hao ndio watapeli ambao watapeli wa Kenya.
Huu ni Al-Shabaab.
Wewe umesikia nimekutajia Aden Duale. Wewe umesikia Duale akisema ya kwamba Kenya uliwe? Si Duale ni Oria? Nimekutajia Nordin Haji. Nimekutajia babake mzee Yusuf Haji. Mtu ambaye ameheshimika kwa siasa ya Kenya muda mrefu. Hata akiama kwa ODM akaenda Uhuru Kenyatta, hakuna siku amesimama kutukana mzee Raila Odinga. Then unapata huyu ng'ombe ambaye hata hatujui DNA inatoka wapi huyu ng'ombe msenga ambaye amefinywa anatutukana kwa pesa yetu.
Mbuzi.
We ni ofyo.
Huu ni mbuzi.
Tena we ni nugu. My friend.
Asege, asege. Eh.
Mtu ambaye tumemsaidia, unamlipia nyumba, unamlishia familia yako na pesa yako Mkenya, then huyu mtu ambaye anamlishia familia anasimama kutukana mama zetu.
Ngode.
Eh?
Asege.
Ndio maana nakwambia mamake hakukutukana Mkenya. Mimi na deal na mtu ambaye amefanya makosa. Mamake hakukuwa juu ya gari. Then unapata Mheshimiwa Rais William Ruto na heshima yake kama rais wa Kenya ananyamaza, hawezi kumshutumu. Then Ruto anatuambia ati mamangu mzazi na babangu mzazi aniongeleshe.
Apigwe maji.
My friend, ongelesha vijana wako wakatili ambao wanatutukana. Wakati Noro na wakati Farah Maalim ananitukana, Ruto anangoja nini? Sasa mimi nikuje mpige makofi. Mimi pia narudisha na matusi.
Kabisa.
So kama William Ruto anataka wazazi wetu ufundishe, kwanza afundishe Oscar Sudi kuongelesha wananchi. Oscar Sudi alikuwa maskini hapa juzi. Sasa ni bilionea kwa sababu pesa yetu ambayo ameiba. Then anataka kutu lecture mtu ambaye class 1 term 1 atu lecture kwa pesa yetu.
Nasari.
Mheshimiwa Sudi, mimi nakuheshimu kama kiongozi, lakini tuweke mpaka ya uongozi. Hata Moi alikuwa na vijana. Tulikuwa Biwott, nilisema juzi Biwott alikusikwa kama umbwa 15 kg. Na ameua watu wengi. Akakuwa kichwa ngumu, akina Robert huko. JM Kariuki, wote walizama na nani? Nicholas Biwott. Ako wapi? Tafuta familia ya Biwott huwezi pata. So hawa ng'ombe pia wanatoa familia yao pia atapotea. Ukiwa kwa mwanasiasa usileweshwe na power. Tumekuwa na mzee Jomo Kenyatta. Na hii nataka kuthibitishia, hakuna mtu wowote mwanawe atakuwa president kama vile vile Uhuru Kenyatta amekuwa na babake kwa. Nimekwambia leo hakuna.
Hakuna ukweli.
Kwa sababu Kenyatta alikuwa na hekima yake. Hawa ng'ombe wakiingia kwa power wanaleweshwa na power. Then hawa ng'ombe wakitoa sukuua, anataka, my friend, learn to listen. Na wewe pia usikize kwa watu. Angalia mzee Kenyatta. Uhuru Kenyatta from nowhere akakuja kidogo kidogo president. Then una expect mtoto ya Ruto akuwe president. Kama saa hii baba yake ni president na matatu yake inatusumbua Ngong Road. Sasa akikuwa president,
Kelele tu.
matatu na yaani watu wana abiria wanapanda hadi juu ya gari. Na kwa sababu mtoto ya president.
So kama Ruto anataka kutufundisha ili tuachane mambo ya kudikteta na mambo ya kuvurugana kwa siasa, afundishe mwanawe George Ruto ya kwamba zile matatu kuna sheria ya matatu. Zile matatu ifuate nini? Sheria.
Sheria.
Kisha rais akuja tuongeleshe. Lakini kama tunaona magari haijakuwa registered kwa shako yoyote, then wanakaa kutuambia sasa tupige makofi rais, marais. Unasema wazazi wetu, mimi mzazi wangu hawezi kunifundisha kwa sababu ulidanganya mzazi wangu, na mimi siwezi kunidanganya.
Tutakubali.
So kama unataka, siwezi sikiza mzazi wangu. Mimi kama mjukuu siwezi sikiza babangu saa hii. Babangu alidanganywa na Raila, akadanganywa na Moi, akadanganywa na Kibaki, akadanganywa na Uhuru, akadanganywa na Ruto. Mimi Ruto hawezi kunidanganya. So wazazi ukiona Gen Z wanakataa, wanakataa kwa sababu wazazi wetu ndio wametuweka kwa shida.
Yes. Yes.
So vijana wamejanjaruka. Ukiuliza mama yangu hata babangu saa hii, financial bill kwa nini ilipigwa teke? Hana jibu.
Ajui.
Hana time ya kusoma. Hana. Kwa sababu yeye anaangalia, oh, bwana amepata kitu kule. Lakini mimi hizo financial bill lazima niketi chini niangalie ni wapi ambayo na benefit, ni wapi ambayo inanifinya.
Kabisa.
So mzazi wangu hana hiyo time. Hizo time nilikuwa naambiwa nikisoma ati nimesoma, mtu anakuambia nikisoma katiba nimekusomea. My friend, are you mad? Are you mad? Ati mtu anakuambia ati nikisoma mtu fulani akisoma katiba amenisomea. Akisema nzuri ni mzuri. Nataka kuambia Ruto, katika kwenye karne hii hatuko tayari kusikiza wazazi wetu. Sisi tumekataa wazazi kwa sababu wazazi wetu ndio wametuweka kwa shida.
Kabisa.
Mzazi hawezi uza ng'ombe anisomeshe pia nikuwe ng'ombe kama yeye. Iwezekani. Kwa sababu wazazi wetu ndio wamekuwa ng'ombe, wanadanganywa tu kiholela na rais, wanakubali. My friend Mheshimiwa Ruto, mimi siwezi kubali babangu auze ng'ombe anisomeshe nikuwe ng'ombe. Akinisomesha ninajua katiba, najua sheria, najua hilo uongo ambalo ndio ambio usiku na mchana. Hiyo uongo ninakataa. Usitukane Mheshimiwa Rais. Ukitukana for your own risk. Kosoa serikali within the law. Hakuna mtu anakusumbua. So ukija hapa unatupigia kipindi ya President Ruto ni kama nguruwe, huwezi peleka kwa msikiti kubalike. Ati unakuja hapa kwa bunge la wananchi ana support Ruto na ukiangalia parara kama burukenge. Si Ruto kwanza akuogesha akupake mafuta. Ushibe. Ukisha shiba ndio ukuje utuambie uzuri ya Ruto. Wewe mwenyewe umeparara, tumekushinda ambapo tuko nje ya serikali. Unatupigia kipindi ati wewe una support. My friend, kuja kwa timu sisi tumeshiba. Wewe umesikia tukiomba? Ni mtu ako pinzani, ako na nguo nyeupe, mtu wa serikali ako na longo ya jeans ambayo amekuwa black.
Na nguo ya jela.
Kwa sababu itaki kuoshwa, ni black tu usiku na mchana.
Na nguo ya jela.
Nikimaliza nataka kusema hivi. Kama CS Mheshimiwa aliyekuwa spika Justin Muturi ndiye anapinga serikali ambayo ako ndani. Sasa wewe ukora, enda uambie babako na mamako. Kama Muturi Justice ndiye anakataa serikali yao ya William Ruto, who are you unakuja kutuleta mambo ya Ruto? Kama Muturi mwanawe alishikwa na serikali hii, wao ndio watu wamechangia Ruto kukua kwenye mamlaka. Then unakuja kutupigia kipindi ati Ruto ni mzuri. Wewe unajua Ruto kushinda Justin Muturi? Wewe unajua Ruto? Unamjulia wapi? Unaona kwa runinga na unasikiliza kwa radio. Then unaona kwa simu yako. My friend, tunasema kwamba tunataka watu kama Justin Muturi.
Ruto ni mtu mwingine sura mbaya.
Si akupea kazi unakaa, kataa hiyo kazi, akaa na kazi yake. Sio upewe kazi ya kuongwa kuua Wakenya. Amesema kwamba hata kubali watoto kukidnapiwa. Hatuwezi ruhusu. Within, hata kama unapewa kazi na wache hiyo kazi, kaa naye, tuna defend Kenya. Mahali imekuja ni ukombozi wa Kenya. Kama unataka kukomboa Ruto, my friend, kwa Ruto huwezi kanyaga. Jaribu kutengeneza State House. Unakimbizwa kama mwizi. Akisema mimi ni Jimunga ya Karanda natetea Ruto, utapigwa matako teke. Jaribu State House.
Mjukuu.